Collins Shitiabayi katika kaunti ya Trans Nzoia pale ambapo vijana waliweza kujitokeza juma lililopita wakizungumzia swala zima la matamshi ya chuki katika mikutano ya BBI, na sasa wakazi kwa ujumla wanasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wanafaa kuja pamoja ili kuhakikisha kwamba wanathibiti ile mikutano ili kuona kwamba hakuna yoyote ambaye atakuwa anaeneza chuki, bali watakuwa wanashikanisha Wakenya na kuwafanya wawe ni wenye kutangamana, ile inajulikana kama inclusivity, kama lengo kuu la BBI. Hebu tueleze zaidi ya mambo hayo yanayoendelea katika kaunti hiyo uliyoko.
Hasa na hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema, baadhi ya wakazi wanasema japo kwa upamoja wanaunga mkono zoezi nzima la BBI, lakini wanakerwa na baadhi ya matamshi ya wanasiasa ambayo wanasema kwamba huenda likaligawanya taifa hili katika misingi ya kisiasa na pia katika misingi ya kikabila. Sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta na pia kiongozi wa ODM Raila Odinga kuhakikisha kwamba wale wanasiasa ambao wanajihusisha na mikutano ya BBI wasiweze kutoa matamshi kama hayo, kwani malengo kuu ya BBI ni kuweza kuliunganisha taifa hili. Hapa nayo baadhi ya wakazi waweze kutuambia, je, ungependa pia hatua gani zichukuliwe wale wanasiasa ambao wanatoa matamshi ya uchochezi?
Wanastahili kuwekwa ndani, wanastahili kuwekwa ndani. Jina langu naitwa Josephat Mushiri, kwa jina najulikana naitwa Ng'eng'e Smatwa, mkaaji wa Saboti. Mambo ya BBI, tukienda kusema ukweli, kama watu wanaenda upande wa Meru, kitu cha kwanza watafute kitu naitwa kuunganisha Wakenya katika Kenya mzima. Sababu haswa katika upande wa Rift Valley Province, wakaji wa Rift Valley iko wengi kabisa, Wakikuyu ni wengi sana, Waluhya ni wengi na Wajaluo ni wengi, na wanafanya biashara hapa. Sababu haizi tosheleza katika upande wa Central. Kwa hivyo ningeomba la kwamba katika upande wa Meru wakienda kuongelea mambo ya BBI wajue kitu cha kwanza ni kama mwanamke ambapo amefichwa kwa bedroom na ako na mimba na hajulikani hiyo mimba ni ya nani. Kwa hivyo tunahitaji mwananchi wa kawaida angeletewa hii mambo ya BBI, aletewe katika mashinani, apatiwe hiyo karatasi kama kwa ofisi ya chifu aweze kuisoma, aelewe la kwamba BBI inasema nini. Nikimalizia, ninataka kusema kitu cha kwanza katika Rift Valley Province tunataka kitu inaitwa amani. Sababu hakuna siku moja kumekuwa upande wa Meru kukaa kuna wakimbizi. Rift Valley ndio kunapatikananga wakimbizi. Kiambu hakuna wakimbizi, Murang'a hakuna wakimbizi. Nikiwa mkaji wa Rift Valley ambapo naongea nikiwa mtu wa Saboti, ninajua la kwamba tumekimbia, tumeteseka sana katika mlima wa Saboti. Kwa hivyo naomba wakati wanapoongelea mambo ya BBI, kitu cha kwanza wakutanishe wananchi. Kiongozi wa ODM aunganishe Wakenya, awache kusema ati kama ile matamshi lilitamkiwa upande wa Narok na senator kusema ati watu waende kwao. Hakuna kitu kama hiyo. Kenya tunatakana kujulikana na kwamba katika Rift Valley tuko watu zaidi ya milioni 40 kabila zote katika Kenya. Kwa hivyo wakati unapoongea katika jambo la kutatanisha watu ni vibaya. Nikirudi nyuma katika upande wa uongozi, kuna viongozi wengi kina Waititu ambapo wametolewa katika gavana katika ofisi zao na wametolewa sababu ya kupiga mdogo wa deputy president. Kwa hivyo nataka kusema rais anastahili kujua la kwamba katika Rift Valley Wakenya ni wagonjwa, kwa matamshi ambapo alisema atapeana miaka 10. Kwa hii miaka 10 tujajua la kwamba itafanyika nini. Kwa hivyo nataka kusema rais ujue la kwamba tunakuangalia wananchi katika Rift Valley Province. Uelewe wa Kikuyu ni wengi, sio Kiambu wala Murang'a. Kwa hivyo ndivyo mimi nasema la kwamba unganisha wananchi. Yangu ni hiyo tu, lakini tunataka amani katika Rift Valley Province.
Asante. Wewe maoni yako ni yapi?
Majina yangu naitwa Mnene Mkuha. Mimi nina maoni ambayo ningeongelea kuhusu mambo ya BBI. Ya kwanza ni kusema BBI mkondo ambayo inachukua ni sawa kuunganisha Wakenya. Kwake Rais na Raila, mimi nasema tu waunganishe Wakenya bila kuwa na uchochezi yote. Lakini kuna jambo moja ambalo tu ningependa kuhimiza serikali ijue, tunapokimbia mambo ya BBI, kuna huu ugonjwa unaitwa corona virus ambao umetatiza watu wengi. Juzi tumeona ndege imekuja na watu 239 kutoka Uchina. Si tujui hii mambo itatushika ama haitatushika. Pia wamesahau mambo ya zigi. Kwa hivyo mimi ningeomba tu serikali tunapoongea mambo ya BBI pia tujue tuna maslahi ya Wakenya.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao pia wanasema Rais Uhuru Kenyatta na pia na kiongozi wa ODM Raila Odinga waweze kuwadhibiti wale viongozi ambao wanaandaa mikutano ya BBI wasiweze kutoa matamshi ambayo huenda ikagawanisha taifa hili kwa misingi ya kisiasa na pia kwa msingi ya ukabila. Wanasema kwamba lengo kuu la BBI ni kupatanisha Wakenya wote na Wakenya waweze kuishi kwa amani na waweze kusahau masuala ya siasa na uchaguzi wa mwaka 2022. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Mgambi.